Nataka Mr. William Ruto na serikali lake ajue ya kwamba unaweza uwa mwenye analeta ujumbe, lakini ujumbe huwezi ua. Ya kwamba Mr. Rais, imefika mahali hatutakubali ugandamizaji na udikteta. Ya kwamba kama kuna mtu fulani, hata kama hujui, kama kuna mtu fulani amekaa kwa kona fulani, anafikiria kwamba hii ground ya Jacaranda, ya kwamba atamuka asubuhi akuja bomolea watu nyumba. Pili, amuka asubuhi akuja chimbe foundation na ajenge. Hiyo ni ndoto, ni mtu ambaye anatembea kama lali. Ambie huyu mtu akameza dawa akuwe na usingizi ndio aote. Aya, asanteni sana wanabunge na wananchi wa Jacaranda pamoja na wana media kwa tupea hii nafasi ili tutume ujumbe. Nataka Mr. William Ruto na serikali lake ajue ya kwamba unaweza uwa mwenye analeta ujumbe, lakini ujumbe huwezi ua. Itafika. Nataka kumwambia bwana ndugu wa Yesu Kristo mdogo, toka nitoke tumbo moja, mama moja, walinyonya matiti moja na Yesu Kristo, ya kwamba Mr. Rais, imefika mahali hatutakubali ugandamizaji na udikteta, ya kwamba kama kuna mtu fulani, hata kama hujui, kama kuna mtu fulani amekaa kwa kona fulani anafikiria kwamba hii ground ya Jacaranda, ya kwamba atamuka asubuhi akuja bomolea watu nyumba. Pili, amuka asubuhi akuja chimbe foundation na ajenge. Hiyo ni ndoto, ni mtu ambaye anatembea kama lali. Ambie huyu mtu akameza dawa akuwe na usingizi ndio aote. Ya kwamba kama unataka kufunga Jacaranda, rule number 1, lazima utupee share yetu kama jamii ya Soweto. Hiyo ni rule number 1. Lazima tugawiwe kama jamii wa Soweto. Kwa sababu gani? Hapa Soweto hatuna mahali ambao watoto wataenda kuchezea mambo ya football. Hapa Jacaranda imeajiri wa mama wengi, vijana wengi. Tuambie kwamba hawa ambao wanakuja kucheza hapa wataenda kucheza wapi? Kwa nyumba ya nani? Kwa ground gani? Wana Kayole wako na Calvary ground. Wana Soweto watakuwa na ground gani? So kabla mkuje mfence Jacaranda, lazima mtupee share yetu. Hii shamba ni heka 30. Katika heka ya 30 tunadai yetu, kama ni heka 10, gawa heka 10 ya community ya Soweto. Hiyo tunakubaliana. Lakini kama kuna mtu anaamka ya kwamba hii atachukua bure, hivyo hivyo, iende hivyo, nafikiri kuna watu wengi ambao itazikwa. Lazima tutetee watoto wetu. Ukikuja jioni wanacheza hapa football. Ukikuja asubuhi wako training. Sunday kuna hapa vilabu mingi ambao wanakuja kucheza hapa. Tuambie kwamba hao wanataka kwenda wapi? Na hii ni hulka ambayo imeletwa na Gavana Sakaja. Bwana Sakaja, twajua, twafahamu vyema ya kwamba mahali ambayo ilikuwa Kanjo anapeleka magari ikishikwa, mumeshafunga, mumeigusa. Sasa hii magari ya Kanjo inapelekwa Dagoretti. Hayo yote twajua. So hapa Jacaranda mkitaka kufunga lazima upee jamii ya Soweto share yao. Masuala ya ushuru. The first time mandugu zangu, mamama zangu, maguka zangu na kina nyanya zangu ambao wanatoka Central Kenya. The first time tunaenda kukuambia nyinyi ukweli. Hata kama utatuchukia, tuko tayari mtuchukie milele na milele, lakini ukweli lazima mpate. Ya kwamba the former president, my father and my boss, Uhuru Kenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina, mtoto wa Jomo Kenyatta mzee the late, ya kwamba alijaribu kutumia hati lugha ya mama atherere neure nego kinyegoka guok mothongara neguou e nemure mino, mukakatana mukaignore Uhuru Kenyatta, ya kwamba mulichagua ya kwamba ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu William Samoei Arap Ruto avuti sigara, akunywi pombe, avuti bangi, akikunywa kitu anakunywa maji na damu ya Yesu Kristo mtakatifu peke yake.
Neguo tone toko ne waru na koni anaona hivyo.
Ndio vitu William Ruto anatumia.
Na tumbo yake anaona aje kama mtu mgonjwa.
Na mkaona ya kwamba Uhuru Kenyatta sio bora, afadhali Angel Gabriel Gachagua ni bora kuliko Uhuru Kenyatta.
Ay, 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 ay. Umetingo sisi leo jina bwana.
Sasa hivi Angel Gabriel anasema ya kwamba anaomba wapatane na Uhuru Kenyatta.
Wacha kutingo sisi leo jina. Hiyo jina hatutaki kusikia hapa. Wacha kutingo sisi na hiyo jina. Hata wazungu wakitoka huko watakuta
Boss wangu ni ngumu sana.
unatingo sisi aje.
Ni lazima tuambie marafiki zetu, madada zetu ambao wanatoka Central ya kwamba ulisema ya kwamba mkaamini ya kwamba William Ruto anaenda kuwapea free taxation bila kulipa ushuru, ya kwamba atatoa kwa 8% atarudisha kwa 4%.
Toe wapi?
Lakini kwa bahati mbaya ametoa kwa 8% amepeleka kwa 16%.
Toe wapi? Naenda kopesha huko kama yeye ni mwanaume.
Sasa hivi wanalia, wanasema ya kwamba hadi till KRA inawafuata. Mimi ninaongera Bwana Rais William Ruto ya kwamba mtoto akililia wembe mpe, akijikata awambie pole dadi, lia kabisa.
Na madividi DVD amenyamaza.
Hawa hawa ndio walisema ya kwamba Uhuru Kenyatta bosi wangu na serikali yake ya Jubilee wote ni waisi, pili ni walevi, tatu ni wachawi, na mwisho kabisa Bwana William Ruto, ukitaka kuongeza masuala ya bima ya matibabu hapa Kenya, rule number 1, peleka dawa. Rule number 2, peleka vifaa ambayo itapatikana.
Alizindua Kericho tukisikia.
Rule number 3, ajiri madaktari.
Akikosa, akikosa, ukikosa
Kwa sababu gani? Siwezi kubali kulipa Kenya ambayo haitanifaidi. Na ya mwisho, wale wabunge wanafaa kukatwa 50%. Kama hujasikia mbunge lako hajaongea kuhusu mambo ya tax, jua ya kwamba mbunge, governor, MCA, senator, nominated wote huwa walipi tax.
ameolo bor. Omeolo bor.
Wao wanachukua pesa zao mzima mzima, mwananchi ninaumia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Awabariki.
Asanteni sana.
Amen.